Kaka, nashukuru sana kwa muda wako, na kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Mwagulo, naishi mtaa wa pili pale juu.
Okay, sawa Mwagulo, nashukuru kukufahamu pia. Naitwa Amir.
Swadakta kabisa Amir, na muda si mrefu kabla upite, nilikuwa naongea na dada yangu Samia. Kuna kitu alikuwa ananieleza, ila kwa bahati mbaya sikumuelewa.
Mwagulo, muda gani huo? Maana nimepita na hapa wala sijakuona na mtu yoyote. Ulikuwa peke yako. Hivi uko sawa kweli?
Amir, najua itakuwa ngumu sana kuniamini, ila ukweli ni kwamba nilikuwa nazungumza na dada yangu, na isitoshe yeye ndiye amenionyesha wewe ukipita.
Mwagulo, naona umeanza kuleta utani sasa. Naomba uniambie ulichotaka kuniambia. Nataka kuwahi nyumbani sasa. Asna, mbona ghafla? Kulikoni mpenzi?
Amir, naona siku hizi umeanza kuwa msiri, si ndio?
Amir, huyu ni nani? Mmoja vipi?
Ewe kijana, naomba usiingilie mambo yasiyokuhusu. Kwanza ondoka hapa mara moja kabla sija kugeuza kitumbua.
Asna, siri gani hizo unazozungumzia? Bado sijakuelewa.
Amir, usinifanye mimi zezeta. Ninajua kila kitu. Naomba usinifiche chochote.
Asna, unazungumzia nini? Wanichanganya ujue.
Amir, usiwahi tena kwenye maisha yako kunipazia mimi sauti. Umesikia?
Pole Lazizi, ila wewe ndio uliyesababisha haya.
Amir, nani alipigwa radi na mkufu?
Oh, Lazizi, nimekuelewa sasa. Ila nilikuwa nikwambie, sema kichwa kidogo kilikuwa kimevurugwa. Nisamee mpenzi.
Amir, nimekuuliza nani alipigwa radi na mkufu?
Asna, mimi simjui wala sijawahi kumuona kabisa. Nilikutana naye njiani na ghafla akaushika mkufu. Hivyo basi akaishia kudondoka chini na kupotea.
Amir, unajua huyo ni mmoja wa ndugu zangu tuliyependana sana, na sasa hali yake ni tete mno.
Asna, mimi sikuwa na nia ya kumdhuru kabisa. Yeye ndiye aliyeushika mkufu huu. Asna, niamini Lazizi.
Sawa Amir, tuondoke. Zulfa, umekuwa na mimi katika dhiki zote, hujawahi nisaliti wala kuniongopea. Hivyo basi nakupa mamlaka dhidi ya vitu vyote katika ulimwengu huu wetu na hata ule wa binadamu.
Malkia, nashukuru sana, ila mimi bado sio mkomavu sana. Mamlaka hayo nahisi ni makubwa sana kwangu.
Zulfa, baada ya mimi unafata wewe. Naomba uwe na moyo wa simba, maana naona balaa zito huko mbele.
Asante sana malkia wangu, nitakutumikia siku zote na tutapambana kwa hali na mali ili kuinusuru hii jamii yetu.
Umenifurahisha sana kwa maneno yako ya ujasiri na ukakamavu, Zulfa. Zulfa, songea hapa nikupe baraka zangu. Sasa umezaliwa upya Zulfa. Zulfa, hakuna kiumbe chochote kile kitaweza kukuhangaisha tena wala kukutetemesha. Zulfa, umekomaa sasa, tawala kote.
Asante sana malkia wangu.
Zulfa, sasa basi kazi ndo imeanza.
Si ni Beka yule? Hivi huenda ana shida gani?
Beka, vipi mbona uko katika hali hiyo? Kimekukuta nini rafiki yangu Beka? Bado sijakuelewa. Beka, Beka, una nini? Niambie basi. Oh, nimekuelewa.
Aka, Mandonga. Mandonga, naomba nikusaidie. Twende kwa mtaalamu.
Sio mtaalamu aliyonifanyia hivi, ni mzee fulani falafala hivi alinishobokea.
Yaani Mandonga, mpaka kwenye kitanda chako cha kifo bado unadharau. Umemfanyia nini huyo mzee ndio akupe adhabu kali kama hii?
Alizingua tu na mimi nikampasha mara hiyo.
Sasa si ukamwombe msamaha ili urudi katika hali yako ya kawaida. Unateseka Mandonga.
Nimejaribu kuongea naye huyo mzee, ila ameniletea shobo sana. Yaani mimi Mandonga mpaka nikatambaa kwa magoti, ila mzee akakausha kabisa.
Basi amua moja Mandonga, turudi kwa huyo mzee ama tuende kwa mtaalamu?
Ni bora twende kwa mtaalamu Mwagulo.
Haya, nyanyuka twende.
Shida yake ni hiyo tu niliyokueleza mganga.
Usijali kijana, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni mifundi mabe.
Tusaidie basi mganga, rafiki yangu anaumia sana.
Mtsayana loga kisha narira. Ai, katanana kwambira udzeko kuna mashaka. Katanana kwambira udzeku kuna mashaka. Ai, katanana kwambira udzeku kuna mashaka. Kijana, fungua mdomo wako. Fungua mdomo. Ngazorilo moro.
Kaka, muda unazidi kwenda, nazidi kupata mateso kila kukicha. Nisaidieni kaka.
Dada yangu Samia, moyo unaniuma nikikuona katika hali hiyo. Najaribu kadri ya uwezo wangu dada.
Nalijua hilo kaka, ila ongeza jitihada zaidi. Kaka, kumbuka lisilobudi hubidi. Chato, la sivyo nitapotea kabisa.
Usiseme hivyo Samia, ninakuahidi nitalifanikisha jambo hili ili uwe huru dada.
Kuwa makini sana kaka. Kwa heri.
Dada, kabla uondoke, naomba uniambie ni nani kakufanya hivi.
Jibu nalo Chato. Naomba shughulika kaka.
Jibu ninalo kivipi? Bado sipati picha kabisa.
Mganga! Mganga! Mandonga. Mganga ni kama hayuko.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Hawa watu hawatulii kabisa kwenye kazi zao.
Pengine ameendea tiba. Acha tumsubiri.
Tiba gani Mwagulo? Hawa watu ni matapeli tu wa kawaida.
Sasa tumefuata nini hapa kama sema ni matapeli? Wewe Mandonga bado hujapata funzo. Jikaze, jikaze bro, jikaze. Wewe ndo mtu kazi, jikaze Mandonga. Jikaze bwana, jikaze.
Naye mtafuta amekufa.
Mandonga, Mandonga tuondoke. Mandonga tuondoke, hapa si salama kabisa.
Hawa watu ni mashebedu sana.
Twende bwana wewe. Ah.
Wewe ni nani na unataka nini?
Ninachokitaka unakijua.
Basi jitokeze nikupe utakacho.